Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Hamisi Juma Mwisaka, nina kero na Wizara ya Ardhi. Wizara hii mwaka 1988 nilivunjiwa nyumba yangu Kurasini CCM na kulipwa fidia ya kiwanja Yombo Vituka. Kilichotokea baada ya kujenga nyumba yangu kufikia lenta, alitokea mtu mmoja akasema kwamba kiwanja kile ni cha kwake na kiwanja changu mimi ni 1499. Baadaye mchoro wa pili ulipokuja kuchorwa ikawa ni 1491. Bwana huyo anaitwa Rashidi Selemani aling'ang'ania mpaka tukafikishana mahakamani. Kesi ilichukua muda mrefu mpaka mwaka jana kesi imeishia Temeke, lakini kitu ambacho sikufanyiwa kizuri na ofisa ardhi wa wilaya ya Temeke. Ofisa ardhi wa wilaya ya Temeke kiwanja changu alimpa mtu mwingine ambaye anaitwa Juma Nyamwihinga, kitendo ambacho kwa kwamba nilidhulumiwa na ofisa ardhi. Kwa hiyo baada ya nyumba yangu kuvunjwa, mimi nilikwenda wizarani ili kupata uhakika wa kiwanja changu. Kipindi hiko ilikuwa wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi na waziri wa ardhi alikuwa Bwana Lowassa. Niliandikiwa barua na wizara kupeleka ofisi ya ardhi Temeke. Barua ile mheshimiwa alitaka kujua kwamba kiwanja namba 1499 mmilikaji ni nani, na pili, kwa nini jengo hilo limevunjwa. Baada ya jibu lililopatikana kwa ofisa ardhi Temeke, alisema kwamba kiwanja namba 1499 milikaji halali ni Hamisi Mwisaka, na sababu ya jengo hilo kuvunjwa, alisema kwamba ofisi yake haitambui. Kwa hiyo ni kwamba mimi nyumba yangu ilivunjwa kwa uonevu. Sasa ndipo nilipoambiwa kwamba nitafuta tena labda ushahidi mwingine. Nilikwenda kwa mpima ramani wa mkoa, nikaenda kule ndio nikathibitishiwa kwamba kiwanja 1499 hivi sasa kinasomeka 1491. Kesi yangu ilipoendelea mahakamani Temeke, ofisa ardhi alibatilisha, badala ya kusema kwamba kiwanja 1499 au 1491 ni changu mimi Hamisi Mwisaka, alisema kiwanja hiko ni Juma Nyamuhinga.
Haya baba, nimekuelewa. 99 ni chako, 91 kikabadilishwa. Utapata majibu hapa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mzee Hanesi Duma anavyosema kwamba 88 nyumba ilibomolewa, mwanzoni alipewa kiwanja namba 1499, baadaye akaona kiwanja kimebadilika kuwa 1491, baadaye Rashidi kesi ikaja ikachukua muda mrefu, akapewa Juma Mwamwilinga, baadaye kiwanja hicho hicho ikathibitishwa na ofisi ya ardhi Temeke kwa Hamisi Mwisaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kujibu kama ifuatavyo. Kwa namba ya kiwanja 1496 na baadaye kuja kuona 1491, huko nyuma kulikuwa na uvunjaji wa sheria. Viwanja vingi vilikuwa vikitolewa kwenye michoro ya mipango miji. Mtu anatoa namba ambazo hazijatolewa kwenye michoro ya upimaji, kitaalamu tunasema survey plans, na ndio maana utaona mwanzo inaonekana alipewa kwa namba 1496 baada ya ule mchoro kukamilika, yaani kitaalamu tunasema approved survey, ikawa 1491.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niende kwenye jibu moja kwa moja. Inaonekana huko nyuma hili swala lilifikishwa kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Temeke, mshtakiwa akiwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Mdai alitakiwa athibitishe kama hicho kiwanja ni umiliki ni wake. Kilichotokea ni kwamba mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mwakibuja alishindwa kuthibitisha hicho kiwanja kuwa ni chake. Kwa hiyo mimi,
Ngoja. Kiwanja ulichokisema wewe 1499. Nyinyi wakati mnakitambua 1499 ndio mali ya yule mzee wangu. Mmekuja kufanya mambo ya madudedude yenu, mkabadilisha, mkakipa 1491. Alafu mnataka athibitishe kwenye hiyo 91. Anathibitishaje wakati mmebadilisha?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba Baraza la Ardhi na Nyumba la Temeke aliyoshtakiwa alikuwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, ambaye naye alikuwa anatakiwa kutoa ushahidi usio na mashaka juu ya swala hili. Mzee anayetajwa hapa alitakiwa kuthibitisha kwa sababu 1499 kwenda kwenye 1491 hakuondoi umiliki. Umiliki unakuwa uko ni ule ule, alafu hata ukienda kwenye eneo husika kiwanja hakihami, kiwanja ni kile kile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na maelezo haya mafupi, nitaomba kama ana nyaraka za hukumu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi watu wa ardhi ndio maana mnaona viongozi kama vichaa vile. Hivi mnacheza cheza tu 99, 91, kesho mtabadilisha, mtaita block D 79, 7. Ujanja ujanja mtaacha lini? Hasa mzee kama huyo kwa umri wake tangu mvunjie. Tena mmemvunjia mwaka 1988. Miaka yote hiyo mpaka leo mzee wa watu bado ana maumivu kwenye moyo wake. Na mnaenda tu 99 kikarudi 91, mzee leta uthibitisho. Mnajua kabisa mzee kama huyo hawezi kuwa na hizo nyaraka. Kwa hiyo mnamtengeneza mahala ambapo hawezi kuwa na nyaraka mnazotaka nyinyi ili ashindwe. Mchukue hali yake. Unajua katika watu ambao hamtaingia mbinguni ni watu wa ardhi. Nyie toeni tu hizo proof of survey, unajua kuna detail plan, kuna detail master plan. Sikiliza mzee, unaweza kunichenga mimi, unaweza kumchenga Waziri Lukuvi, lakini Mungu hautamchenga. Kana huyo mzee tunataka majibu ya haki yake.